Kuyaombea. Unaenda kwake lakini hujui namna ya kuwaombea. Ndio maana hata wanafunzi kuna mahali walikuwa wanaomba, Yesu anambia hamjui mnachokiomba. Haleluya. Maana yeye akili zake hazichunguziki. Biblia inasema ziko juu sana kuliko akili zetu, na fahamu zake ziko juu sana kuliko vile tunavyoweza kufikiri. Kwa hiyo tunachohitaji ni sisi kumjua vizuri, na tukishamjua tunakaa kama watoto wa mfalme. Inapofika mahali tuna mahitaji, tunaongea naye kama baba, tena kwa lugha rahisi. Hakuna mtoto hapa ambaye anahitaji kalamu atafute lugha ngumu sana kumweleza baba yake eti kalamu imeisha. Haleluya.
Amen.
Yaani saa nyingine anaweza akaongea simple tu. Joshua anaweza akaja akasema, mama, yani mama naomba unisaidie sana, kalamu zimeisha na daftari. Anaweza akaongea hivyo? Anaweza tu, mama daftari zimeisha, huyo kaenda kucheza. Kesho asubuhi anauliza madaftari yake yako wapi? Aliongea simple, anajua anakufahamu wewe ndio baba, ndio mama yake au ndio baba yake, si ndio? Anaongea na wewe kwa lugha ya mtoto. Sisi wana wa Mungu tukifika mahali tukamjua Mungu vizuri, ibada zetu hazitakuwa za kawaida. Maana kila mmoja anapoenda mbele za Baba anaenda kwa mtu anayemjua. Kwa hiyo kwa pamoja tukiunganisha nguvu ya namna hiyo ya ibada, kila siku tutamuona Mungu katika ibada zetu. Hatutaomba kikawaida. Hatupaswi kuwa na ibada ya maonyesho, ibada ambazo hazina Mungu. Ni kama ibada za maonyesho, ni kama tamasha. Na hii ndio mambo mengi yanayoendelea ndani ya makanisa mengi. Unakuta watu wanakwenda tu kanisani. Nitakuonyesha andiko. Watu wanaenda kanisani, wanarudi hakuna kitu wamepata. Kuna mtu mmoja anaitwa Towashi wa Kushi. Hebu tumsome kidogo, alafu nitakuonyesha mambo yanayoendelea katika nyakati tulizonazo. Matendo ya Mitume sura 8. Yaani tukatae kabisa hiyo kwamba umetoka umeenda kanisani alafu umerudi hakuna kitu umeelewa. Yaani hiyo ni ya kukataa kabisa kwamba Mungu, kama leo nimetoka nyumbani nimekuja kanisani, lazima nipate cha kwangu. Haleluya! Yaani usitoke mtupu. Matendo ya Mitume ile sura ya 8 tutakwenda kusoma pale kwenye ule mstari wa 27. Ukipata tu unasoma.
Tasoma. Naye akaondoka akaenda, naye akaondoka akaenda,
Naye akaondoka akaenda.
mara akamwona mtumishi. Tarudia. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi,
Naye akaenda akaondoka akaenda akamwona mtu wa Kushi, Towashi,
towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu.
mwenye mamlaka. Sawa. Huyu mtu alitoka nyumbani, tena ni mtu mwenye cheo. Haya majina yanayotajwa hapa ni vyeo vya kazi. Kule Kushi. Alikuwa ni mtu wa Ethiopia huyu, ukifuatilia vizuri. Alikuwa ni mtu aliyekuwa na moyo wa ibada. Ametoka kuabudu Yerusalemu. Endelea. Mstari unaofuatia.
Akawa akirejea,
Akiwa anarejea, yani amemaliza ibada, anarudi nyumbani.
ameketi garini mwake
Amekaa kwenye gari. Alikuwa ni mtu mwenye uwezo, yuko kwenye gari.
akisoma chuo cha nabii Isaya.
Anasoma chuo cha, na ukiona neno chuo kwenye Biblia manake alikuwa anasoma Biblia, kitabu cha Isaya.
Mstari wa 29, Roho akamwambia Filipo,
Roho akamsemesha Filipo.
sogea karibu na gari hili
Roho Mtakatifu anaweza akasema na wewe kabisa, sogea karibu na hii gari.
ukashikamane nalo.
Ushikamane nalo.
Basi Filipo akaenda mbio,
Filipo akaenda mbio,
akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya.
akamsikia huyo mtu anasoma chuo cha nabii Isaya.
Akanena, je,
Akamuuliza, je,
yamekuelea haya unayoyasoma?
unaelewa hayo unayosoma?
Akasema, nitawezaje kuelewa
Akasema, ninawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye.
Akamsihi Filipo apate lifti aingie akae naye hapo.
Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma
Fungu la maandiko alilokuwa analisoma ni hili.
ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake amkamataye manyoya,
Aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyo kimya mbele yake anayemkata manyoya.
Mstari wa 33.
Sawa.
Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa.
Ehe. Sawa.
Ni nani atakaye